Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa ashhadu anna Muhammadan khayru khalqillahi wa imamu ahli at-tuqa. Sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba'a sunnatahu wa hada. Watukufu wa Islam, unapotaka kupima mustakbal wa umma unawatizama vijana. Unapowaona vijana katika hali fulani, na watoto, unaweza ukatoa siri ya mustakbal wa generation inayokuja kutokamana na habari wanazoongea vijana mitaani na kwenye mitandao yao na kwenye simu zao, kwenye website zao. Unaweza ikakupa picha ya hali halisi ya umma ambao unakuja, generation ya vijana wetu itakuwaje. Kwa Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, siku alipomtembelea binti yake, au katika mapokezi mengine mtoto wake Imam Ahmad, alishangazwa sana na harakati za pale nyumbani alizozifanya Imam Shafi'i. Na hii inaonyesha mustakbal, future ya vijana ambao wapo sasa, siku za usoni hali itakuwaje. Iangalieni mulahadhat alizoziona mtoto pale nyumbani, kisha akamuuliza babake, alafu ukompee na mulahadhat wanaotupa watoto wetu na yale yanayotokana na vichwa vyao na fikra vyao zao na harakati zao za siku zote, itakupa indication wewe siku za usoni watoto wetu na umma wetu, generation yetu itakuwaje. Usiku wamelala, asubuhi wameamka, Imam Ahmad bin Hanbal akawa pembeni na mwanawe, akamuuliza, ya abata, ahadha huwa ash-Shafi'i alladhi akhadhta minhu al-ilm? Mwanangu, babangu, nauliza, huyu ndo yule Shafi'i? Maana unamtaja taja sana. Alikuwa akimtaja kweli, kuna maneno mazito aliyosema. Anasema Shafi'i, Shafi katika ulimwengu kashams linnasi fi dunia, ni kama vile jua lilivyo kwa watu katika hii dunia, umuhimu wake na namna linavyokuwa. Huyu ndo mwenyewe huyu au ni mwingine? Maana leo nimekuja nimemuona, naona kama hajanielea elea vizuri mambo yake. Nikamwambia ndo yeye. Anasema laqad lahadhtu alayhi thalatha mulahadhatin, nimeona mambo matatu kwake kama alim, mwalimu wa baba, mwanachuoni mwenye kutegemewa, sidhani kama ni mambo mazuri. Kijana huyo anamwambia babake kwamba kuna mambo kwa mwalimu wako huyu ambayo kama mwanachuoni mkubwa unayenieleza heavyweight namna alivyo, nahisi kama sio mambo ya sawa. Yapi? Akamwambia jana tulipoweka chakula, raaituhu akala kathira, nilimwona alikula sana. Na Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta idha juna wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli sana mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi sana. Mbona alikula sana? Kisha usiku tulipokwenda kulala sikusikia harakati zozote za kuamka, akaenda akatawadha, angalau akasali rakaa moja tu ya tahajjud, qiyamul layl. Mtu kama huyu kweli anashindwa hata kusali usiku? Watu kama hawa swala za usiku kwao ni kama faradhi.
Maana ukiwa mcha Mungu tena hata kuendesha gari watu watasema ni haramu juu yako. Ukiwa shekhe we ujifunge na mambo ya kishekhe shekhe, msikiti msikiti na vitu kama hivi. Akawaambia la tatu, kosa kubwa zaidi, alipoamka yule usingizini, tumeenda kusali, nimemwona amesali bila ya udhu, hakutawadha kabisa, na huko hakuna master bedroom, kasema alioga humo humo ndani kwa ndani zamani. Na Mama Ahmad akamwambia basi ngoja nitamuuliza mwalimu, pengine kuna mambo anaweza kanipa. Akamwambia ya Imam, laqad lahadhat ibnati alayka thalatha mulahadhat, kuna mambo naomba nikuulize, binti yangu ameyaona mambo matatu, binti yangu anataka tafsiri yake. Anaambia lete ya kwanza. Anaambia akalta kathira, anasema ulikula sana na wewe ni mtu mkubwa, hadithi za Mtume unazijua, ulikuwa wewe ndio uonyeshe mfano, kwa nini umekula mno? Na Mtume anasema hatuli sisi mpaka tukashiba, wewe ulishiba sana. Akamwambia kwanza, akaltu kathiran lam akul liataghadha bihi inma akaltu liashtafia bihi, mimi sikula chakula chako Ahmad kwa sababu nilikuwa na njaa, nilikula chakula chako kwa sababu nipate tiba ya maradhi nilokuwa nayo. Lianna ta'ama alkarimi dawaun, kwa sababu chakula cha mtu mkarimu kwanza ni dawa. Kama mtu anataka kupoa baadhi ya maradhi yake, akale kwa mtu mkarimu. Mkarimu huyu ana baraka, Mungu anammiminia, kwa sababu ana dua za malaika siku zote. Mtume anasema mtu anapopambaukiwa kuna shuka malaika wawili, au wanakuombea dua mwenye kutoa na wanakuombea laana usiyetoa, mapungufu unayopata. Kwa hiyo mimi chakula chako najua kwamba ni chakula kizuri cha halali, kimetafutwa na mcha Mungu, na bila shaka hamna mazonge na mizengwe katika riziki yako. Kwa hiyo nimetafuta dawa katika chakula ili nipone baadhi ya mambo nilokuwa nayo, sikula kushiba. Angalieni Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud na masahaba wengine. Mtume alipokuwa maji yanatoka katika vidole vyake kama vile bomba la mfereji. Sasa haya halumu ila alwudu wal barakatu min Allah, njoni mutawadhe maji na baraka nyingi hizi kutoka kwa Allah. Maji yanatoka katika vidole vya Mtume. Anasema siku ambayo nilikunywa maji mengi siku hiyo, kwa sababu najua haya maji sio ya kawaida, hayatoki kwenye majabali, yanatoka katika vidole vya Bwana Mtume, katika miujiza yake. Kwa hiyo ndo anapata kuyanywa mengi kwa sababu ya kupata baraka kwa wingi. Kwa hiyo mimi nimekula chakula hiki cha mkarimu nipate baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hao watu. Kisha anasema mwanao, sikuamka usiku kusali tahajjud. Ndio, ni kweli kabisa, amepatia. Usiku nilipoweka kichwa hivi nataka kulala, fataha Allahu alayya alithnataini mia au miataini au thalatha wa ithnataini mas'ala min masail alilm, zaidi ya masala 32 au 100 au 120 masala ya elimu nikawa nayachanganua katika fikra zangu na tafakuri zangu, fatwa zinatoka pale na kuchanganua baadhi ya usulul fiqhiyya, na mpaka nafanya kazi hiyo mimi katika fikra zangu, alfajiri imeingia, sikulala usiku kucha. Kazi yangu ni tafkir katika ilaji ya mashakili ya masala ya kielimu. Na hapa ndipo wanapopata hamu, ladha wanachuoni, scholars, ulama wanasema ladhatul ulama fi tafkir, utamu wanachuoni na ladha yao wanaipata katika kuwaza na kufikiria. Mara nyingi sana utaona wanachuoni wengi sio wasemaji sana, hawasemi sana, ile kuboboko boboko kama vile chiriku. Sasa wakati mwingi huwa anawaza, ile kuwaza usidhani anawaza atakula nini, huwa kuna fatwa na mambo mengi. Mara utaona mawazo yake yale tu, atakuja na kitabu kina zaidi ya mujallad 5, 6, 7, mawazo tu na tafkiri.
Ndio maana anasema Allah, wayatafakkarun fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in kana lahu ibra. Mtu akiwa na fikra, anawaza tena fikra saib, basi kila jambo lake lina mazingatio. Kwa mara nyingi sana ukiwachunguza wanachuoni ni watulivu sana, na wanapenda kupata sehemu atulie peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda katika Jabal Hira peke yake, peke yake pale, kisha yatahannath ay yataabad layali tawila, nakaa huko wiki mbili, chakula kikisha anashuka, narudi, anaenda tena, anakaa peke yake. Kuna mambo mengi sana ukikaa khalwa, fikra zinakuja, uchanganuzi wa mambo unakuja. Basi wanasema ladhatul ulamai fi tafkir, utamu wa ladha kwa ulama ni fikra. Wa ladhatul abidin fi lmunajat, na ladha ya wale madarweshi, wale wenye kufanya ibada sana, utamu huwa wanaupata pale wanaposema na Mola wao, munajat. Anasema ya man yujibu dua almuttarri fi dhulami wa yakshifu sua amman nada maa saqami. Kila anaposema na Allah usiku, yeye ndo ladha anaipata, furaha yake anaipata pale katika munajat bainahu wa baina Allah. Ladhatul muslihina fil hidayah, na ladha ya maduati wenye kufanya dawa, ladha yao ni pale wanaposikia kwamba yupo mtu ameongoka kwa yale ambayo mtu ameyasema na kumwonyesha. Wa ladhatul askhiya, na ladha ya watu makarimu fil ihsani, ni kuwatendea watu wema. Yeye kila anapomtendea mtu ihsani na mema, yeye ndiyo furaha yake, anafurahi sana kwamba leo amemfanyia mtu ihsani. Wa ladhatul liami fil adha, na utamu wa malimbukeni watu wajinga ni anapokuudhi wewe. Kwa kikuudhi anasema yes, leo nimempata. Yeye kuudhi watu ndo anapata hamu na ladha, anatamani atoke mwingine akuudhi tena, akuudhi tena, na akisikia umeudhika, umeharibikiwa, yeye ndo ladha anaipata pale. Subhanallah, watu wabaya sana. Waladhatul mufsidin al-adallin, ladha ya watu waliopotea, fil ighwa'i wal fasad, ni katika kupoteza watu. Wao kila wakipoteza watu ndio wanapata ladha. Ndio maana wakisema waneni wanaume kwa wanaume, mkifanya hivyo wao huko ndio wanafurahi na misaada wanakupenda. Mkikataa wanasema mtakufa na njaa. Ladha zao ni katika watu wapotee tu katika hii dunia. Ndio maana kila kitu kiovu wamekiacha free, wanasukuma mitandaoni mambo maovu machafu, ni watoto wetu wapate kupotea, ndo raha yao wanayoipata. Imam Shafi anasema nimekwenda kulala, mkiweka uso kichwa tu kwenye mto, fataha Allahu alayya masail ilmiya. Sasa niambie Imam Ahmad, kushughulika na saa moja tu ya elimu na kushughulika kusali rakaa hata 100 za sunna, muhimu ni kitu gani katika mambo haya? Elimu. Saatun min alilmi ni bora kuliko mtu kusali hata rakaa ngapi za tahajjud za sunna. Shughulika na elimu. Nimeshughulika na elimu. Ama kwamba nimeenda kusali alfajiri sikutawadha, fa wallahi ma namat aynaya mundu an sallaitu salata al-isha, wallahi sikulala kutokea sala ya Isha. Fasallaitu bikum alfajra biwudhu'i al-isha, nimekuja kusali alfajiri kwa udhu ule ule nilokuja kusali nao sala ya Isha. Bas, umeridhika binti yangu? Ah, nimeridhika kweli, huyu ni mwalimu wako. Hizi ndio hali zinazoonesha future ya watoto wanakuwaje. Angalia watoto wetu, baba, mimi naona hunipendi nini. Kuna PS3, PS4, PS5, hizi zote hujatununulia majirani hapa, Baba yao kila kienda China anawaletea, wamejaa game, vile viatu vile vya kuzunguka na tairi hutuletei. Baba we ukienda Oman hutuletei hata manake zile. We unaona talabat za watoto ni sahifa, vitu hakira katika ulimwengu. Yeye ndo ana demand na anasuguana na babake kwa sababu hakuletewa PS3, zile game za watoto kucha kutwa, hawataki kusali, hawataki kufanya chochote, wao wako kwenye PlayStation 2. Vita vikubwa, na si vita vya wewe na mwanao tu, bali mke wako ataingia vitani. Una roho mbaya kweli kweli, watoto wanataka nini nini. Basi wewe utapigwa vita na familia nzima, shemegi zako na wakwe zako na wajukuu zako na wajirani zako, kwa sababu tu ya demand na maombi ya watoto wako ya kidunia hujayatekeleza. Ndugu zangu, Spain miaka 800 Waislamu wanaongoza Andalus, miaka 800 yote ile Spain yenyewe mpaka Catalonia, Barcelona, kote ulimwengu wa Kiislamu umekamata hatamu. Watu walikuwa kicross tu pale Gibraltar, Jabal Tariq, kutoka Maghrib, Marrakesh au North Africa, unaingia tu. Daulatul Murabitin ilifanya kazi kubwa pale, ikiongozwa na mzee mtu mzima ana miaka 100 wakati huo, anaitwa Yusuf ibn Tashfin, awa wa Morocco, kabila la Barbar au Amazighi wenyewe wanaita. Hii ni kuonyesha umma wa Kiislamu ulivyokuwa hai. Mzee wa miaka 100 anaongoza safina, na safina lao lilivyotoka North Africa kwenda Spain lilipigwa na kiwimbi kikubwa sana, kimbunga, mpaka likawa linazama. Yeye alisimama tu akanyanyua mkono kuonyesha kwenye mawingu, akasema ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, hadha naqamatuka, tushaona hasira zako, fa arina rahmatak, sasa tuonyeshe rehema zako. Bahari ikatulia, utafikiria na iamrisha, ikatulia pale pale. Sasa hey, mzee ana makarama huyu. Sema tulieni, tutavuka. Watu wakavuka. Kaingia Spain, kafanya, ukisoma history utaona maarakatu Zallaqa, Yusuf ibn Tashfin alivyofanya kazi kubwa. Ilibidi watu miaka 800 Uislamu unaongoza, dini ni ya Uislamu Spain. Ikawa Mayahudi na watu wabaya kila siku wanakuja kufanya observation, kuangalia hali ya dini ya watoto wao ikoje. Tunataka kuondoa hawa watu pahala walipo, turudishe utawala wetu. Sasa tufanyeje? Wakawa wanapitia katika zile maskani za watoto, wanawasikiliza watoto wao wanasema nini. Wakipita wanasikia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Maskan za watoto qiraatul Quran, tena viraa vyote watoto wanavihifadhi. Wanasema hatuwawezi, turudini. Wanakaa, wanarudi tena, wanasikia ni hadithi za Mtume zinasomwa. Wanakaa, wanarudi tena, unasikia thakafa na adabu al-arabi inasomwa. Mwisho walikuja wale wakawakuta baadhi ya vijana wako ufuoni wa bahari wanatokwa na machozi, wanalia. Walipouliza sababu, wakasema tunalia, mwanamke wangu amenikimbia, ana girlfriend wake amemkimbia. Akasema sasa tunawamaliza. Hamu yao kubwa ni wanawake, wanawake na wao, uchafu, uchafu na wao, hakuna tena Qur'ani, hakuna tena hadithi, hakuna tena thakafa, hakuna tena adab. Sasa hivi mnaweza mkaingia pahala popote unapotaka kusoma mustakbali wa watu, angalia watoto wao wako katika jambo gani. Ndugu zangu, leo watoto wetu wote tunaowazaa isipokuwa wachache wanataka kuwa wachezaji mpira wote. Kila mmoja anataka kuwa footballer, kwa sababu crazy money zinazopatikana pale huku zinamfanya mtu naye anasawijika. Kweli sisi sote tulicheza mpira, hata mimi nilikuwa namba 9. Kama sijaenda mimi timu yangu inafungwa, lakini ilikuwa ni starehe tu za hapa na pale, sio kwa sababu ya. Na hivi leo hatusemi kwamba ni kitu kibaya, wala hatusemi kwamba ni haramu kucheza mpira, lakini angalia wewe Uislamu unakwambia kuna fiqhul aulawiyat. Umepata hilo utafanya, lakini uwe pamoja na hilo. Wewe mwenyewe una kitu gani muhimu sana kuliko kitu cha muhimu katika maisha yako? Dini yako should come first. Uwe mcheza mpira, uwe wewe ni mcheza nini, lakini dini iwe ndo dira inakuongoza katika hilo. Hicho ni kitu kikubwa sana. Wale player wawili wa Arsenal, mmoja anasema bwana, kama hatujalipwa 300,000 pound kwa wiki hatuongezi mkataba. Mimi nimefikiria hela zote hizo ndio mshahara wa maimamu na mashekhe wa East Africa na Central. Inaenea na wanabakisha. Yeye mtu analipwa kwa wiki. Sasa kwa nini vijana wasitaki wacheze mpira kila mara? Iwe ndo dira, akiamka, akilala, akiota, akila, kila kitu chake ni katika mpira tu. Lakini je, anajua mtoto kwamba kuna kitu muhimu zaidi katika maisha yake kuliko football? Anajua fiqhul aulawiyat? Msikilize Mtume anasemaje katika hadithi, inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na asiyempenda, wote hupewa. Mwenyezi Mungu humpa ulimwengu anayempenda na asiyempenda. Mungu atakupa. Kama anakupenda anaweza akakupa, kama hakupendi pia anaweza akakupa. Dunia hachagui Mwenyezi Mungu, hachagui dunia kampa nani, anampa ampendaye na asiyempenda. Ndio maana amempa Suleiman ibn Daud dunia na alimpenda. Ndio maana alimpa Qarun kafir dunia, hakumpenda. Ndio maana alimpa Namrud kafir ibn Kanaan, hakumpenda. Ndio maana alimpa Dhul Qarnain dunia na alimpenda. Kwa hiyo dunia si kipimo cha kwamba wewe unapendwa sana na Mwenyezi Mungu. Anapewa Muislamu na kafiri, wote wanapewa, na huenda kafiri akapewa sana zaidi kuliko hata Muislamu, kwa sababu yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Isiwe kipimo chako hicho kwamba Mungu mimi ananipenda sana ndio maana amenipa dunia. Isiwe kipimo chako hicho. Dunia anapewa yeyote. Walau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udatin lama saqa minha kafiran sharbata ma. Haina umuhimu. Lakini sema walakin la yu'ti ad-dina illa liman yuhib. Lakini ukiona umepewa dini, fahamu kwamba Mungu amekupenda. Wangapi wanaona kwamba hivi kuja kusali, kufunga, kushughulika na dini ndio kumbe Mungu anampenda. Mtume anasema umependwa wewe, kupewa dini umependwa. Sasa pahali ulipopendwa, penda na wewe. Ukishikwa shikamana. Pahala ambapo unajua kwamba Mungu amenipa kwa kunipenda, onyesha na wewe mapenzi yako, lipa upendo kwa upendo. Allah anakupenda, amekupa dini hii. Wewe kuja kusali khamsu salawat, kufunga, kushughulika na dini ni mapenzi ya Allah. Hakuna dunia bila ya dini. Anasema mwenye kusema, idha al-imanu daa fala aman wala dunya liman lam yuhyi dina waman radiya al-hayata bighairi dinin faqad ja'ala al-fanaa laha qarina. Kama imani hakuna, na amani pia hakuna, na kama dini hakuna, dunia pia hakuna. Na mwenye kuridhika na maisha bila ya dini ajue rafiki yake ni hasara siku zote. Dini should come first, lazima ije nambari moja katika kila jambo. We kijana, penda kucheza mpira, ingia ucheze mpira, lakini isiwe mpira ndo jambo la kwanza katika maisha yako ambalo linachukua nafasi kubwa. Iwe inakontroliwa na mambo ya dini. Wanachuoni wa usuli wanasema kuna mambo yanaitwa daruriyat al-khams, yale mambo matano muhimu kweli kweli ya dharura, misingi kabisa ya sheria. Ad-dinu awwala, Lakini linalokuja kwanza katika hiyo misingi ya dini ni dini kwanza, daruriyat alkhams. Hizi dini ikija, alafu roho au nafsi au mali, alafu au heshima za mtu, alafu akili. Hivi vitu katika dini usivifanyie mchezo. Dini, nafsi, ird, mal, aqli, usivichezee vitu hivi. Hivi vinachungwa sana, lakini ya mwanzo kuliko vyote inakuja dini, lazima iangaliwe kwa macho yote dini. Ndio maana Mtume hataki mchezo, anakuambia hata we kijana unapokwenda kuposa, unataka kuoa, nasema tunkahu almar'atu li arba'in li jamaliha wa limaliha wa lihasabiha wa lidiniha fadhfar bidhati din taribat yadak. Mwanamke huolewa kwa mambo matano: kwa uzuri na mali na nasaba yake na dini yake. Wewe angalia dini tu, haya mengine yote sikushtue, kwa sababu ukiangalia dini utabarikiwa. Tumekuonyesha kuna uzuri, kuna hela, hivi vitu vyote havina maana. Hivi vitu vyote vipo, wala hai kwamba Uislamu unasema havina maana yoyote. Hivi vina nafasi yake, lakini fiqhul aulawiyat, kipi kije mwanzo? Kuna maana gani uwe na mwanamke mrembo mzuri kama mwezi, lakini tarku sala, asali, hafungi, hana ibada yoyote, yana maana gani? Mtume ana mapesa mpaka yanamning'inia mwanamme, lakini kumsujudia Mola wake sajdatan wahidatan hajawahi katika maisha yake yote, ina maana gani? Mzuri wa sura, lakini hataki kusali, hataki kufunga, hataki kufanya ibada, ina maana gani? Ndio jamalu nafs, jamalu lwajhi maa qubhi nufus kaqindilin ala qabri lmajus, haina maana. Lakini dini ikija nambari moja, kila kitu kingine wewe angalia, ufungie macho mapungufu mengine mengine. Maadamu dini imekamilika, vitu vingine visikudhuru. Ndio la yafriku mu'minun mu'mina, usiwe ni mwenye kukutana na mwenzako ukamuona na mapungufu. Iradhiya minha khuluqa, kama kuna tabia umeridhika nazo zipo, basi hizo ziamiliane nazo hizo, angalia yale yaliyokuwa ni mabora, angalia mazuri zaidi yake, mapungufu tena mengine wewe afungie macho. Dini ni kitu kikubwa sana, watukufu wa Islam. Sasa hapa katika dini sisi watoto wetu leo wanatuacha mkono, na kila siku zinaposonga watoto wanatuacha mkono, kwa sababu madrasa zote za dini leo ukienda utatokwa na machozi, watoto hawapo. Nenda shule secular education, watoto wamejazana na hamu yao kubwa ni huko. Baba na mama ndio watu wa mwanzo wanaoua dini ya mtoto wao, kwa sababu siku anapotaka kwenda shule za secular education wanamuandaa vyema. Usiku wanamwambia unatakiwa ufanye revision kesho shule. Mtoto halali mpaka afanye revision, masomo ya hesabati, English, French, masomo ya jiografia, masomo ya sayansi, ya kompyuta, anafanya revision. Anaambiwa lala mapema, analala mapema. Asubuhi haamki mwenyewe, anaamshwa tayari wakati, nenda kaoge, anaenda kuoga, anapigiwa pasi, ameshatayarishiwa nguo safi, anaka kamila na tai yake nafunga nini. Haya, dereva yuko hapo au baba mwenyewe anapiga gari moto, peleka shule, anamfikisha mpaka mlangoni, afu anarudi. Unampa indication mtoto wako kwamba hii elimu ni muhimu sana, ni muhimu sana, na siku ukiwa huendi utagombana nami. Na unagombana. Kama hutaki kwenda shule hapa kwangu, hama. Ije siku sasa ya kwenda darsa, kwenda kusoma Qur'an, kwenda kusoma hadithi, usiku mtoto anacheza PlayStation hiyo mpaka saa 8. Baba akikumbuka kidogo anaona haya, hajalala tu. Mama anamwambia lala nayo, acha na watoto, si kesho hakuna shule, waache wapumzike, waenjoy kidogo. Naosha mbeo waenjoy kidogo, amekugusa kidevu kidogo, kweli mke wangu, kweli mke wangu, unalala.
Wewe unaharibikiwa. Siku zote lazima uwe rijal qawamuna ala nisa. Lakini hawa wake zetu hawa walivyokuwa strong, mambo mengi wanaturudisha nyuma, wakitukuna kuna vichwa kidogo basi. Ni kama vile mtu aliyemilikiwa, unayeruzukiwa na watu, alafu wewe ukawa lazima uwafuate wao kwa kuwa wanakufadhili. Waarabu wanasema mfadhalak sayyidak, anayekufadhili ni bwana wako. Anasema idha akalta tamri fakun tahta amri, ukila tende zangu kuwa chini ya amri yangu. Sio nakula tende zangu alafu usikira. Akalta tamri fakun tahta amri waman akala halwa annas yakun tahta balwa annas, anayekula halua za watu lazima atashikwa chini ya balaa zao, lazima. Na wewe pale nyumbani mkeo ndo kama anakufadhili wewe, kama anakufadhili kila kitu aseme yeye, kwa sababu wewe una mambo yako ukiyataka kwake unakuwa mnyenyekevu. Mke wangu basi analokuambia basi khalas, unalala. Mtoto halali mpaka alfajiri ndo analala. Saa 4 wenzake wameshaenda darasa huko, wale waliokuwa na morali wa kusoma, wewe unaamka, huyo hajaenda chuoni tu, ndio maana nasikia kelele hapa. Mbona siku ya shule ulimpeleka? Mbona pasi alipigiwa vizuri? Ndio unamwambia nenda chuoni, nenda, maana nenda mwenyewe. Akipotelea njiani atajua mwenyewe, yeye sio kitu muhimu. Mtoto anaenda anakaa nyuma ya nyumba na wenzake wanacheza, ikifika wakati wa kurudi anarudi nyumbani, anajua ametoka chuoni, mtoto hajaenda pahala popote na mzazi hafuatilii. Alafu wewe unasema unapenda dini, na kama wale wanaopeleka watoto wao, basi kanzu imechanika, mashafu imetiwa ndani ya mfuko wa kufungia chapati na maandazi na maboflo. Ikifika kule inatolewa mashafu inanuka machapati. Vitabu vya Vasco da Gama vile vya kueleza historia nini vimewekwa katika begi safi, begi lina saa, na baba amepeleka mwenyewe mtoto wake. Sasa dini gani hiyo tunayoipenda na kuienzi, ambayo tunawaonyesha watoto wetu kwamba huku hakuna umuhimu wowote, someni huku. Wewe unataka kusoma Qur'ani uwe nani? Ndio maana baba mmoja anamsikia mwanawe anasema tala albadru chooni, anamwambia wewe usisome Qur'an chooni. Mke anamwambia kwani hiyo ni Qur'ani? Si Qur'ani hiyo. Sasa huo ni wimbo alipokewa nao Mtume kutoka Ghazwa Tabuk au kutoka Madina, kutoka Maka. Anasema ala, basi mimi miaka 30 ndio nasoma katika Qur'ani ninapo katika swala ninaposali, Allahu akbar, tala albadru alaina. Mwenzenu nafikiri ni Qur'an. Sasa baba hali hii, je, mtoto atakuwa hali gani? Anasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyani ala ar-raqs. Ikiwa baba anapiga ngoma watoto wakicheza usiwalaumu. Wewe baba hujui hata tofauti kati ya kasida na Qur'an. Hujui. Unaomba mwana usisome Qur'ani chooni, ndio utamsomesha huyo? Lakini eti baba huyo huyo anajua umuhimu wa secular education, anajua. Nani kamfundisha? Wakati yeye mwenyewe hata kutia saini ajue anatia gumba. Ulimwengu umemfahamisha. Vipi sasa tunakuwa serious na dini yetu? Lazima tuamke. Hawa watoto wakikutana nawe wanakuuliza masala yanayoashiria kweli baada ya muda mchache sisi tutakuwa na watu, tutakuwa na vijana wa kisawasawa. Umma huu utakuwa una amani, uko salama, watu wapo. Sio wanakuuliza masala tu ya kijuha juha, no, wako serious kwa sababu ya dini yao. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, dini lazima tuitafute kwanza katika nyumba zetu, kwa watoto wetu. Kama hawana, tujue kwamba watu wa kulaumiwa nambari moja ni sisi. Tusiwalaumu mashekhe. Mashekhe wenyewe wanaona walimu wa madrasa wanakaa madrasa, mshahara wao ni 50,000 na maskini wanavumilia, wanasomesha kitabu cha Allah ambacho kama mtu ni kulipwa Hakuna thamani ya kumlipa mwalimu huyo pesa za kumtosha kwa kukifundisha kitabu cha Allah. Imam Ali anasema ikiwa mtu atanisomesha herufi moja tu katika kitabu cha Mungu, basi nikaifahamu, mimi ni mtumwa wake, akipenda niuze au aniache huru. Harfan wahidan fi kitabillah. Leo elimu hiyo inayotolewa au wanaotoa elimu watu wathamini, wanafunzi wenyewe hawataki kuwathamini, wazee wao hawataki kuthamini. Sisi wenyewe umma wa Kiislamu hatutilii nguvu swala hilo. Lazima tuamke sasa hivi, tubadilike, tuseme sasa tuna concentrate katika ilmu na dini. Watoto wetu pamoja na mipira wanayocheza, tuwape ruksa wacheze mipira, wafurahi nini katika hududi ya sheria, lakini wajue kwamba kuna kitu muhimu sana kuliko kila kitu katika ulimwengu, nayo ni dini. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufahamu umuhimu huo. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Inshallah kesho shekhe atakuwa na darsa au muhadhara katika mada ya Masjid Markaz pale baada ya salati dhuhuri inshallah, na alfajiri kwa kipenda kesho asubuhi baada ya taarifa habari kwenye redio ya taifa atakuwa na kipindi kwa muda wa saa 1:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo atakayekuwa na nafasi inshallah atakaribishwa kufuata kipindi hicho kupitia redio ya taifa ya Burundi. Na kesho baada ya salati dhuhuri muhadhara utakuwa katika Markaz. Tunaomba Allah atupe tawfiki kwa salama inshallah.